Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kimsingi mimi sina taarifa yoyote msuguano huo ambao tunakisema taarifa rasmi ndani ya uongozi wa Simba ambao ni mimi nikiwa mmoja wa viongozi wa Simba. Kwa sasa hivi sipo Tanzania, nilikuwa Egypt kusupport timu ya taifa na kufanya majukumu mengine ambayo niliagizwa na viongozi na bodi ya Simba kuyafanya nikiwa Misri, na ninavyoongea sasa hivi niko China kwa ajili ya shughuli zangu binafsi za kibiashara. Hizo taarifa zinazoongewa kwenye mitandao si taarifa rasmi, naweza nikasema, kwa sababu mimi kama mwenyekiti wa Simba na mmoja wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba sina taarifa hizo rasmi. Naweza nikasema ni speculation ambazo hazina nia njema, labda nia ni kutubomoa ndani ya Simba. Mimi mpaka naondoka Tanzania, Simba tupo shwari, tupo katika ushirikiano mkubwa, tupo makini kwa ajili ya mchakato wa usajili na mambo mengine. Kwa hizo taarifa zinazozungumzwa mimi sina taarifa nazo kabisa, na niwatoe hofu wanachama wa Simba, niwaambie kwamba kila kitu ndani ya Simba kiko sawa sawa. Sioni kama kuna tatizo lolote ambalo linaweza likatupa taharuki kwa sasa hivi, lakini hakuna tatizo lolote. Niwatoe hofu, wa support timu yao kama walivyokuwa na support siku zilizopita, na waendelee kusupport kama kawaida. Na kubwa zaidi, nitoe ushauri kwa wanahabari na wale watu wa kuandika andika kwenye mitandao, wapende kutoa taarifa ambazo zina tija, hata ambazo kama hazina tija ziwe zina uhakika wanazozitoa. Kwa mtu kutoa taarifa ambayo haina uhakika si jambo zuri. Simba ni taasisi kubwa ambayo inabeba interest za watu wengi. Kwa taarifa yoyote unayoitoa ni vyema umefanyia uhakika, kama umefanyia uhakiki, I mean. Kama unatoa taarifa ambayo haina uhakiki, huo ni upotoshaji wa taarifa ambao unawapa taharuki watu wengi ambao wana interest na klabu yao.